Anauliza kwamba kwanza hadithi dhaifu ni nini? Hadithi dhaifu ni nini? Ustadh Idrisa, kuweza kujua hadithi dhaifu inabidi kurudi katika somo la linaloitwa kwamba mustalah alhadith au ulumi alhadithi. Mustalah alhadithi ambayo kwanza kutaka kujua hadithi dhaifu unapaswa kwamba ujue hadithi sahihi, ujue hadithi sahihi ambayo wanazuoni kwamba wanatuambia kwamba hadithi sahihi huwa mattasala sanaduhu binaqlin adil dabit tamma dhabt an mithlihi ila muntahahu min ghairi shudhudhi wala illa, kwamba hadithi sahihi ni ile hadithi ambayo sanadi yake haikukatika, imeunganika sanadi yake, lakini wapokezi wake ni waadilifu na wana udhibiti uliokamilika, na ikawa haina shudhudh na wala haina illa, haina shudhudh wala haina illa. Tunapozungumza shadh ni maneno haya ya kitaalamu ya lugha ya hadithi, ni shudhudh. Shudhudh ni wakati ambapo kunatokezea pengine mtu anaweza kana akawa mpokezi ni thika, lakini akamkhalifu mtu ambaye ni thika zaidi kuliko yeye, au pengine akawa mtu ni thika, yani mwaminifu anayekubalika kupokea hadithi kwa ukamilifu wake, lakini akawakhalifu watu ambao kwamba nao ni thika lakini ni wengi zaidi. Hapa kunapatikana kitu kinaitwa shudhudh. Sasa ili isipatikane hilo na wala kusipatikane ila ni baadhi ya dosari ambazo huwa zinajitokeza na ambazo kwamba wanasema kwamba ni kwa kweli ni dosari ambazo zinahitaji utaaluma ya kuamiliana na hadithi na hizi dosari wakati mwingine zinaonesha kwamba udhahiri wa hadithi ni sahihi, lakini kuna baadhi ya dosari ambazo wanazigundua wataalamu bobezi kwamba hapa kuna dosari fulani. Sasa vyote hivi vikikosekana, zikapatikana kwamba sanadi imeunganika vizuri na wapokezi ni sahihi na ni wapokezi wanaokubalika katika daraja ya juu ya kukubalika, hadithi hiyo ni sahihi, lakini vile vile hakuna shudhudh, kwa sababu shudhudh inapatikana kwa wakati ambao kwamba mpokezi bado ni sahihi, lakini vile vile hakuna ila. Sasa ikishakamilika haya masharti, hadithi tunasema kwamba ni hadithi sahihi. Sasa hadithi sahihi, baada hadithi sahihi ndio hadithi ya mwanzo kabisa kutegemewa, lakini kuna hadithi nyingine ambayo inaitwa kwamba ni hasan. Na hadithi hasan ni pale inapokuja kutokezea kwamba pengine katika udhibiti kuna udhaifu kidogo. Kwenye udhaifu huyu mpokezi si mtu ambaye kwamba una udhibiti kamilifu, ndio tukasema tamma dhabt. Na baadhi ya watu wa musalah hadithi hawaiweki hii, lakini makusudi yake ni lazima iwepo hii tamma dhabt. Sasa ikiwa kwamba mtu pengine hayupo katika daraja hiyo, basi hadithi yake inaweza ikafika hasan, ikafika hasan. Baada ya hapo sasa hadithi ambayo itakuwa na mapungufu zaidi ya hapo, basi kutakuwa na udhaifu. Na hadithi dhaifu ziko za aina nyingi sana, baadhi wanawazuoni wamezifikisha zaidi ya 300 aina ya hadithi dhaifu. Sasa hiyo ni hadithi dhaifu, kwa maana ya kwamba hadithi dhaifu ni ile hadithi ambayo haikukamilisha vigezo vilivyowekwa na wanawazuoni wataalamu wa hadithi ili kuwa ni hadithi yenye kukubalika moja kwa moja. Hiyo ndio hadithi dhaifu. Sasa hadithi dhaifu wanasema kwamba kufanywa kazi katika ibada. Hadithi dhaifu haikubaliki kuasisi ibada. Hadithi dhaifu haikubaliki kuasisi ibada, lakini hadithi dhaifu inakubalika kuunga mkono ibada ambayo ina asili, ibada ambayo ina asili. Na ndio maana wanatuambia kwamba wanawazuoni hadithi dhaifu inafanywa kazi katika fadhailil a'mal, na si zote, si hadithi zote dhaifu, ina masharti yake na mpaka ifike mahala ambapo kwamba pakubaliwa. Ni maelezo marefu kwenye elimu ya musalah hadithi, lakini tunasema kwamba hadithi dhaifu asili isiasisi ibada, lakini itilie mkazo ibada ambayo ipo, au ielekeze ibada ambayo asili ipo.
Au ifafanue ibada ambayo ipo katika fadhaili amali, basi itakubalika ibada ya namna, hadithi ya namna kama hiyo. Na tunaposema hadithi dhaifu, si maana kwamba lifahamike hili vile vile. Kwanza tufafanue hapa, tufafanue kidogo. Tunaposema kwamba hadithi sahihi, maana yake tunasema kwamba ni hadithi imekamilisha vigezo ambavyo vilivyowekwa ili hadithi iweze kukubalika. Lakini haina maana kwamba kila hadithi sahihi sisi tunakata kwa 100% kwamba kweli hilo limetoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni kwamba dhannu rajih ni kwamba kutokana na masharti haya kukidhika, basi tutaraji kwamba hayo yamefika moja kwa moja, yametoka moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile ukiacha baadhi ya hadithi dhaifu kama vile maudhu, haina maana kwamba kila hadithi dhaifu maana yake hadithi hiyo ni kwamba haikutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapana. Hapana, tunasema kwamba hatukuikubali kuwa sahihi kwa sababu haikukizi vigezo ambavyo vimewekwa ambavyo vinatupa dhana kubwa kabisa ya kuonesha kwamba hiyo hadithi ni yenye kukubalika.